Nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Haujambo siku ya leo. Mungu ni mwaminifu na anatupenda kwa sababu siku ya leo ni Mungu tu ameiandaa ili tukaweza tukakutana na wewe. Kwa hivyo tunapoanza kipindi siku ya leo, nataka tukaweza tukajua kwamba huyu Mungu ambaye ametupatia ni Mungu ambaye anatupenda, kwa sababu kuna watu wengi ambao walipenda pia kuwa na wewe kama wewe, lakini siku ya leo hawajaweza kufika mahali pale. Lakini mimi na wewe, Mungu ametupatia nafasi ili tukaweza tukasemezana na yeye. Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Naitwa James Muigai, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninakuletea mahubiri haya kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwenyewe alianzisha, akasema ya kwamba nendeni ulimwenguni mote mkaenda mkaambia watu, mkiwaambia ukweli, kwa sababu ukweli ndio labda haijapatikana, ili watu wakaweza wakampanda Yesu. Hii dunia tangu ilipoumbwa imekuwa na shughuli nyingi, watu wametafuta mambo mengi, na ni mzuri, si mbaya kutafuta mambo, lakini ni mzuri kutengeneza uhusiano. Uhusiano wako na Mungu uko aje? Maana ni mzuri sana kutengeneza uhusiano wako na Mungu, ni kwa sababu ukitengeneza uhusiano wako na Mungu haikai uhusiano yako na mwanadamu. Unajua kwamba watu wanapenda sana kupendwa na wanadamu, wanapenda sana kupendwa na familia yao, na ni mzuri, lakini kama ungependwa na Mungu, kama ungependa ufanye uhusiano na Mungu wako, ingekuwa mzuri sana. Kwa hivyo tuendelee kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu unapotengeneza uhusiano na Mungu kuna mambo ambayo yataondolewa. Hata wewe unajua yule mtu unampenda, kuna kitu ambaye akikuomba uwezi ukamnyima, na yeye akikuomba na wewe ukimuomba hata kunyima. Lakini sisi tunapenda sana kufanya uhusiano labda na watu, na ni vizuri, lakini mimi nimeamua kufanya uhusiano na Mungu. Sijui wewe umeamua kufanya uhusiano na nini? Hata naona hata watoto huwa anafanya urafiki na watoto wenzao, lakini si ati ni makosa. Na wewe hata pia na wewe fanya urafiki, afanya urafiki na Mungu. Ni kwa sababu nimeona watu wakihangaika hii dunia sana kwa sababu ya kufanya urafiki na watu, alafu baadaye wanakuja wanawachwa, wanakuwa hanging, wanawachwa tu peke yao, alafu wanaona ya kwamba walichagua giza. Kwa sababu hii dunia hautajua ukichagua giza, maana kuna giza na kuna nuru. Ujua kwamba ukichagua giza hiyo inaitwa jehanamu, na ukichagua nuru hiyo ni mbinguni. Kwa hivyo wakati wote ambapo haijalishi ya kuwa unaenda kanisani, kwenda kanisani si shida, haijalishi kama umeajiriwa, haijalishi kama uko na biashara, lakini kuchagua giza ni kuchagua jehanamu, na giza ni mambo ambayo yatakuwa kinyume na Yesu Kristo, lakini nuru ni mambo ambayo watu watafurahia. Nimeshasikia watu wakisema ya kwamba huyu amefanya kama shetani, angalia venye yako, angalia venye watu wanamdharau. Kuna hata watu nimeshaenda hata mazishi wanasema ya kwamba afadhali vile huyu mtu alikufa. Kwa sababu gani? Alikuwa amechagua giza kabla hata hajatoka hii dunia. Kwa hivyo siku ya leo ninafurahia kwa sababu watu vile wamechagua hii dunia, ni lazima waipindue, waweze kupenda huyu Yesu, waweze wakaenenda vile Yesu anavyohitaji. Kwa sababu nimeona ya kwamba watu dunia hii, nilikuwa nauliza watoto wengine, ni nini ikiwekwa hapo utachukua? Remote ya TV ikiwekwa hapo na Bible ichukuliwe iwekwe hapo, wewe utachukua nini? Mko kwa nyumba, kuna kipindi nataka kukuja, utachukua nini? Ama watoto wako huwa wanakimbilia nini? Wanakimbilia remote ya TV ama Biblia. Na hata wengine nilienda kwa nyumba zingine nikakuta ya kwamba hata hawana Bible katika sitting room. Hawana. Hebu angalia hata wewe kama wewe mama kuna Bible kwa sitting room yako. Hebu angalia kama bedroom yako kuna Bible. Lakini remote ya TV ni ngumu sana uende utafute remote ya TV. Inakuwa imewekwa mahali juu. Lakini je, kwa nini Bible isiwekwe? Ni kwa sababu ya uhusiano. Kwa hivyo ukitengeneza, naongea mambo, ukitengeneza uhusiano na Mungu, kuna vitu ambazo ukiingia tu kwa nyumba utaziona. Je, wewe mahali umeingia, hata kama ni ofisini mwako, unaonaga hiyo Bible ama unaonaga nini? Ni kalamu labda, ni faili zimekukuta. Lakini kwa nini usiweke Biblia hapo? Na uwezi ukaulizwa, hakuna mtu atakuuliza Bible. Hata kama unafanya kwa dini, kwa kampuni yenye iko na dini mbaya, dini yenye haipendi Bible, ukiweka hapo itakuwa ya kufurahia. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujue kwamba tutengeneze uhusiano na Mungu wetu. Ukitengeneza uhusiano na Mungu wetu, bila shaka utakuwa kufurahi, kwa sababu kuna mambo ambayo yataondolewa. Kwa hivyo nataka niweze nikaomba ili tukaweza tukanena machache kulingana na yale Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Angependa tuweze tukajifunza, tukajikumbusha, kujikumbusha tu, maana hakuna jambo mpya. Paulo akasema ya kwamba hakuna mambo mapya, ni yale yale tu tuliambiwa tuseme. Kwa hivyo hata Yesu naye siku ya leo sijalete jambo ngeni, lakini nataka Kuambia kwamba ni yale yale tu Yesu alisema, nendeni mkawaambie, na tukaambiwa kwamba nenda mkawafanye wao wanafunzi. Sijui kama siku hizi tuko na wanafunzi, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba siwezi enda kanisa fulani, kwa sababu mwanafunzi anaweza funzwa, lakini mtu ambaye ameshika jambo labda hataweza kulifanya. Nataka kaombe, alafu baadaye tukafanya maneno ama kusikiza neno lake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe mwaminifu. Umekuwa nasi katika wiki mzima, umekuwa nasi siku za hii mwezi, Baba Yesu Kristo, ambao umekuwa pamoja nasi. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya kibali. Najua kwamba kuna wengi ambao Baba Yesu Kristo ameondoka hii dunia, lakini Baba Yesu Kristo wewe umetulinda siku ya leo. Kumbuka Baba Yesu Kristo ulituambia kwamba tukikuita Baba Yesu Kristo tuitika. Kwa hivyo tunakuita siku ya leo ili Baba Yesu Kristo, msikilizaji na mtazamaji ambaye siku ya leo atapata nafasi ya kuyasikia yale yote umeandaa, Baba ukaweza ukasimama nao. Asante Kristo, ni kwa sababu ya neema hiyo. Baba, si ati ni kwa sababu sisi ni wema, lakini Baba ni kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu huyo ndugu huyo dada Baba Yesu Kristo ambaye ako na mizigo, kama vile umenena katika kitabu cha Mathayo 11:28, tulete mizigo kwako. Baba, nasi tumekuja ili Baba Yesu Kristo kalete kwako ukatusaidie kusimama tena. Yule ambaye alikuwa amerudi nyuma, Baba utamuinua. Yule ambaye alikuwa amefinyika, Baba utamuinua kwa yale ambayo atakayofahamu siku ya leo. Baba, sija kuamrisha, nasema mapenzi yako yakatendeke, na ni katika jina Kristo ndiye mkombozi Baba naomba na kuamini. Amen. Basi niko na ujumbe siku ya leo ambao nimeupatia kichwa ukweli. Ukweli, the truth. Na ukweli ni kitu mzuri, kwa sababu ukijua ukweli najua kwamba maisha yako utajua. Nimeshaona watu wakijua kwamba mimi nimeitwa mwanaume. Kwa hivyo mwanaume anajua kwamba ameshajua ya kwamba mwanaume ataoa, na msichana naye anajua kwamba nitapendwa, nitaolewa. Mtu akishajua kwamba ati yeye sasa miaka yake, ukijua ya kwamba utajua kwamba utawekwa huru. Kwa hivyo nataka kujua kwamba juzi nilikuwa najiuliza jambo moja, ni nini hii ambao watu hawajajua? Nikajiuliza ya kwamba nyuki wanaweza kwenda kwa soko na waweze wakafuruga watu sana. Nyuki. Na nikajiuliza kwa nini hii mambo inafanyika. Nyuki inafuruga watu kwa soko mpaka wauzi. Nikaona juzi tena kuna konokono, the snails, wameingia katika shamba la rais. Yaani mchele imekula mpaka watu wamehangaika. Konokono si kufikiri inaweza kuharibu vitu. Lakini kama tunajua, tukishajua ukweli, tunajua kwamba ukweli huo utatusaidia. Juzi nikaona hata buffalo. Buffalo ni nyati. Nyati wametoka mpaka katika gemu, wamekuja mahali watu wako. Na ni kwa nini hiyo mambo inafanyika? Nasema, ndio nimesema ya kwamba wacha tuweke huu ukweli, tujue ukweli ni nini. Kwa nini huyu konokono anakuja? Kwa nini huyu nyuki anakuja kufukuza watu kwa soko? Kwa nini buffalo wanatoka katika gemu? Ni kwa sababu watu kuna mambo wamechagua kuyafanya ili labda waonekane na watu. Na nakumbuka kwamba kabla hata sijasoma Biblia, lakini kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11 inasema ya kwamba itafika wakati ambapo watu yale mambo yatafanya, watakuwa kama ni kuchafuka, watachafuka kabisa. Biblia inasema ya kwamba katika Ufunuo ati ya kwamba wale watakuwa wakitenda dhambi watatenda kabisa, mpaka nikaambia watu wengine mpaka wataonekana kwa internet kwa sababu ya shida. Shida ambayo watakuwa wameifanya ni hao wenyewe watakuwa wamejiletea tu zile ambazo mambo ambayo watakuwa wakiyafanya. Biblia inasema ya kwamba lakini wao watakuwa wametakasika, watakuwa ya kwamba hawakosi kanisa, watakuwa kila kanisa saa yote, watakuwa wakiomba saa yote. Lakini ninajua vizuri wale ambao, kwa sababu kitabu hicho kimeambiwa kwamba katika ukisoma hiyo Ufunuo 22 mstari wa 10 nasema kwamba akaweka muhuri, akasema ya kwamba hiyo mambo itakuwa hivyo, ya kwamba wale wachafu wataendelea kuchafuka siku hizo zikifika, na naye Yesu atatenda mambo yake. Ndio unaona hata simba utakuta kwamba watakuja mpaka kwa boma za watu. Ni kwa sababu gani? Watu wamekataa wale mambo ambayo wanatakiwa hiyo ukweli. Wacha nikupatie hadithi moja ya viazi. Kuna viazi ambayo inaitwa kigae. Viazi ambayo inaitwa kigae iko kwa shamba na inakuwa na viazi wale wengine. Hii viazi inanifurahisha sana kwa sababu ikiwa shambani inakuwa kama viazi wale wengine, na inatoa mpaka matawi na mpaka kuvunwa inavunwa kama viazi wale wengine, haina shida, inaenda hata store na viazi wale wengine. Na baada ya kufika kwa store ninaona ya kwamba tena anatolewa kwenda kuchongwa, labda naona ya kwamba nataka kupikwa labda mukimo, kuna chakula mukimo ya kuchanganywa viazi na mahindi labda Na kuna kitu kingine na kukaangwa hivyo, lakini naona kwamba yule viazi akichongwa anachongwa na kama watu wale kumbe anaongea mambo ya viazi kigae, na anapochongwa anaambiwa wengine tunaenda pamoja tu, hawaendi pamoja. Lakini Biblia lakini sikia kasoro kanasema kwamba lakini viazi inapowekwa pale wakati sasa ya kuchemuka wanachemuka pamoja, lakini yule mtu akianza kuifinya ndio ishikane na wale wengine, huyo kigae anasemaga mimi siwezi kubali, na hapo ndipo yeye huwa anatolewa. Lakini wamefanya pamoja, ameanza pamoja kwa shamba, alikuwa sawa, ni sawa, akaenda kwa store ni sawa, akaenda mpaka kuchongwa ni sawa, akachemuka, lakini wakati wa kubondabondwa akakataa. Na hata siku ya leo itakuwa ni hivyo. Usikuwe viazi ya kigae ya kwamba wewe ulisoma kama watu wale wengine, umeenda kanisani kama watu wale wengine, hata unasema ya kwamba, lakini kumbe bado wakati utakapofika kwenda mbinguni ndio mahali ambapo utakapoachwa. Kwa hivyo usikuwe kama kigae ya kwamba huwezi ukapika chakula, huwezi ukapika mokimo. Kwa hivyo siku ya leo ninajua kwamba nilikwambia niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba ukweli. Kwa hivyo ukijua ukweli ya kwamba ukiwa viazi ya kigae utabaki pale, usibaki pale. Hakikisha ya kwamba wewe ni viazi yenye inaweza pika mokimo, kwa sababu hiyo viazi inakuwa hata rangi nyingine inaweza kuwa hata green, na iwezi ikafinywa. Kwa hivyo huwa anawachana na viazi wale wengine wakati ya kupikwa, lakini kuiva kutoka kwa shamba kwa store kuchongwa walikuwa sawa. Mimi sitaki uwe hivyo. Jiepushe na kuwa viazi ya kigae, kwa sababu wewe, mimi nakujua wewe dada, mimi nakujua wewe ndugu, nakujua wewe mchungaji, najua wewe mwanayuthi, nakujua wewe mwanarika, najua wewe mfanyabiashara. Usikuwe kama kigae, kwa sababu utawachwa nje. Nataka kuleta ukweli. Nimesema ujumbe wangu siku ya leo nataka kupatia kichwa ya ukweli. Kuna mtu mmoja ambaye alitafuta huu ukweli katika kitabu cha Yohana 18. Yohana 18 mstari wa 37 na 38. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa ameshikwa na alikuwa anaenda kuuliwa na alikuwa ameingia katika mateso. Lakini kuna mtu mmoja ambaye hakuwa amejua kuna kweli, na huyu mtu alikuwa anaitwa Pilato. Pilato hakujua kweli ni nini. In fact kwanza Pilato hakujua Yesu, maana wakati Yesu alitaka kujulikana akiwa mdogo hawakumjua. Kwa hivyo Pilato anataka kutafuta ukweli. Sasa nataka kunena ukweli siku hii leo. Biblia inasema ya kwamba Yohana 18 mstari wa 30 inasema kwamba basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme? Basi Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kwa kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Sasa huyu ni Yesu anaulizwa maswali sasa, ameenda kushikwa ameshikwa tayari amepelekwa kwa Pilato. Lakini Pilato hajajua kweli nini. Sasa ndipo Yesu anamwambia kwamba mimi nimekuja duniani si kwa sababu ya mambo mengi, ni kushuhudia hiyo kweli. Na ndipo siku ya leo nami nataka tuulize ya kwamba hii kweli ni nini? Hii kweli ni nini? Ni nini watu hawajajua ukweli? Ni kwa sababu number one, watu wameshika sheria, na ni vizuri kushika sheria. Kwa sheria, kuna watu wameshika sheria kabisa za dini, kuna watu wameshika sheria kabisa za ulimwengu huu, kuna watu wameshika sheria mavazi, wanasema kanisa letu tunavaa, kanisa letu tunanyoa, kanisa letu tunafanya, pastor wetu anafanya, ni sheria. Kuna watu wanasema siku yetu ya kwenda kanisani, lakini Yesu anamwambia Pilato, mimi nimekuja kushuhudia hiyo kweli, kwa sababu kama sio kweli watu wangekuwa na siku ya kwenda kuabudu Mungu. Ukijua kweli utajua kwamba haina siku, Monday to Sunday ni siku ya kumwabudu Bwana, lakini watu wamekwama kwa sababu ya sheria. Wakijua hiyo chakula haina shida, unaweza chukua chakula lolote lile, lakini nakuta watu hawajui ukweli, wanasema hii chakula siwezi kula. Sijajua kama wewe ndiye daktari amekufunga ama ni pastor wako ama ni dini yako. Watu wana ukweli huo umeleta shida, na ndipo unaona ya kwamba mpaka wakati ya kuomba kuna watu wanasema ya kwamba wengine wameweka sheria lazima waombe kabla hawajakula chakula, wengine wanaomba baada ya chakula, wengine wakiamka asubuhi, wengine sijui. Sijasema maombi ni mbaya, lakini kuna watu wameweka kama wakijua ukweli. Pilato akamuuliza, je, kwani kweli ni nini? Watu hawajajua kweli. Wengine Wanasema labda sijui ufunge nini, sijui uvae nguo inakaaje, sijui kichwa yako ufanye aje. Hiyo yote ukijua ukweli, ukweli ndio kitu ambayo imekosa. Watu wengine wanasema ya kwamba ukiwa saisi ufanye hivi, wewe utaolewa ukifanya hivi, utaoa ukifanya hivi kanisani. Hiyo yote ukijua ukweli, hauta sheria wachana nazo, toka kwenye sheria, na hiyo sheria inakusumbua. Lakini ukishajua ya kwamba ukweli hiyo ndio ambayo tunaitafuta. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31. Ni kwa sababu huwa wakati mwingine nahurumia watu. Wakati mwingine nahurumia mtu ukiona venye anasumbuka, ukiona mavazi yenye anavaa ya kumsumbua, ukiona sheria yenye anafuata. Wengine wanataka kukosea pastor wao, mpaka wanajikuta kwamba wameishi msituni, wengine wanajikuta mpaka wamekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa ukweli. Lakini akijua ukweli atajua kwamba mimi hapa sioni kama Biblia inasema hivyo. Kama ni kukufa, pastor wangu akufe kabla mimi sijakufa, maana mimi ndio nimekuwa kiongozi. Kwa hivyo usije ukapotezwa. Yohana 8 mstari wa 31, Biblia tena inasema kitu hapo, mambo ya ukweli. 31 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Yesu sasa alikuwa amehubiria watu sana, na alipokuwa akihubiria watu ndipo akaambia wale ambao waliomwamini, kwa sababu sio Wayahudi wote. Nafikiri hata siku ya leo, kama sijaenda Israeli, kuna watu ambao mpaka siku ya leo wanaitaka Yesu alikuwa mwalimu mwema. Sijui hata wewe siku ya leo unamchukulia Yesu aje? Maana kuna siku moja Yesu hata aliuliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani? Kwa sababu watu mpaka siku ya leo kuna watu hawajajua Yesu ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu ni kama wanamuweka sehemu kidogo, kuna sehemu ni kama kuna sehemu Yesu hawezi. Maana nimeshasikia hayo na ninasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mtakapofahamu hiyo kweli, kweli itawaweka huru. Kwa sababu ukweli ambao tunasema ni ukweli ndio Yesu. Hiyo kweli ambao mko ndio ile ukweli tunasema ya kwamba hata kama ni kazi unatafuta, ukiwa na kweli kuna kazi ambayo haitakusumbua, kuna mambo ambayo haitakulemea. Lakini kwa Yesu akamwambia, nyinyi kama mtaniamini, mimi ndio kweli. Maana Yesu aliona ya kwamba hawa Wayahudi ni kama hawako tayari kuamini, wamekuwa ni watu ya kukwama. Wakiambiwa ya kwamba tufanye hivi, wanasema hapana, naona kama siku bado. Ile mambo ambayo tunahangaika ni kwa sababu hatujajua kweli. Maana Biblia inasema ya kwamba kama mtajua kweli, hii kweli itawaweka huru. Hii kifungo ambayo tumefungwa ni nini? Kwa nini watu wanakaa kama wamefungwa? Kwa nini watu wanakaa kama ni wagonjwa wagonjwa wako baridi baridi? Ni kwa sababu wajua kweli. Nimeshaona mtu ambaye mimi nimeshawekwa jela kwa sababu ya mahubiri. Sijaishi kwa jela kwa sababu nimeiba, lakini nimeenda jela kwa sababu ya Injili. Labda nimeweka vyombo mahali asistaki wakati ya crusade, labda nimefanya jambo lingine, lakini sijaifungwa kwa sababu nimetenda matendo mabaya. Lakini nilipojua kweli ya kwamba hata ukakuteza, hata wakuseme nini, wewe ukishajua Yesu basi mambo yako yatakuwa sawa. Maana Yesu aliwaambia tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo kuna watu ambao wako kifungoni, si ati kwa sababu hawaendi kanisani, si ati kwa sababu hawajaoa ama hawajaolewa, si ati kwa sababu hawajafanya, lakini hawako huru. Hata ile mambo wanafanya ni mambo ya mateso, ni mambo ya kuumia. Na ndipo naangalia ya kwamba kuna watu, kuna kitu ambacho inanifurahishaga hii dunia. Ninaona kuna kitu inaitwa compass. Compass ni kitu ambayo iko na direction ile, lakini kuna sheria yeye hawezi akavunja ya kuface the true north. Yani compass ile ambayo imewekwa hata nini ndani yake, yani imewekwa sheria ya kwamba haiwezi ikaondokea. Kama hapa ni north, itakaa north peke yake. Haiwezi ikasema leo nitaangalia south kwa sababu kunanyesha, ama leo nitaangalia east. Ile compass mshale yake venye imeundwa kuangalia the true north. Lakini siku ya leo wewe, mbona tumebadilika? Mbona hatuwezi kujua hiyo ukweli? Kwa nini tunabadilika siku? Bwana, kutojua ukweli ni kubadilisha the true north. Nimeshajua kumbe kuna the true north. Sijui north yako iko wapi? Sijui north yako iko kwa pesa. Kuna watu ambao wanaweza kugeuka north iko kwa pesa. Kuna watu wengine wanabadilika, wanasema ya kwamba leo north yangu itaenda kwa mchungaji. Huyo mchungaji ni mzuri sana. Yes, nitaenda hiyo kanisa. Na ukumbuke kanisa haitaenda mbinguni. Hakuna mahali kanisa Bible imesema ya kwamba ati itaenda mbinguni. Kanisa lenye ruko na ujue ukweli, haijalishi hiyo kanisa inakaaje, haijalishi hiyo nyumba ambayo unakaa, hata ujue ya kwamba Mungu wako kila mahali, lakini kitu iliyoko Unajua ukweli na unafahamu hiyo kweli, maana hiyo ndio itakuzuia uende mbinguni. Si ati pastor wako, si kanisa lenye mnaenda, si mavazi yenye unavaa, si sifa yenye uko nayo huko hapa duniani. Kuna watu wako na sifa hapa duniani na mbinguni hawataingia kwa sababu hawakujua ukweli. Pilato alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa mkubwa ofisi yote, hakuna mtu alikuwa juu yake, lakini hakujua ukweli. Na ndipo Yesu anasema, ninyi Wayahudi mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Haijalishi wewe kama ni mtoto, haijalishi kama wewe ni mwimbaji, haijalishi. Mimi nimeshaona waimbaji wanaimba nyimbo za Mungu na wanaenda upande ile mwingine. Sijui kama ni ukweli huo, sijui tunaongea mambo ya ukweli gani, ya kwamba huyu ni mama, huyu ako na watoto na anachapa watoto wake mpaka watoto wanamuogopa. Nimeshaona watoto wakiogopa wazazi wao, kwa sababu hata ukiuliza nani rafiki yako, kuna watoto wanaulizwa nani rafiki yako, watu wakasema rafiki yao ni mama, wanasema rafiki yao ni nje. Kwa nini mama asikuwe rafiki yao? Na siku ya leo wewe utakapojua ukweli, ukweli huo itakuweka huru. Usiseme watu watawekwa huru, sema wewe utawekwa huru. Wewe kama wewe ni mzee wa kanisa na hujajua ukweli, bado wewe umefungwa. Wewe unaangalia macho yako inaona wapi, masikio yako inasikiaga nini? Hiyo simu ambapo uko nayo peke yako umejua ukweli, kwa sababu ukitaka kujua mtu ameokoka, mawazo yake akiwa peke yake anakuwa. Unajua, usiseme watu mtu ameokoka, angalia yeye mawazo akiwa peke yake. Wakati mtu wako peke yake ndio utasema amejua ukweli. Ukitaka kujua wewe umejua ukweli, angalia ukiwa peke yako. Kama ni simu unafunguaga wapi? Kama ni nyumba unafanya ukiwa peke yako, hapo ndio utajua kweli kama unajua ukweli, kwa sababu huu ukweli ambao tunaongea naye ni Yesu Kristo. Na najua kwamba tabia ambayo tuko naye siku ya leo, tabia ambayo inaweza kuwa kukufanya uweze tukaona kama unajua ukweli ni wewe, kwa sababu unaitwa Mkristo. Kwa nini uitwe Mkristo? Ni kwa sababu unakaa kama Kristo. Ni kwa sababu wewe tabia yako inafaa kama Kristo. Kristo anakaaje? Huyu Kristo ambaye tunamnena juu yake ni anakaaje huyu Kristo? Kwa sababu huyu unaona Kristo siku moja, mtu akijua ukweli. Hebu tuone kama wewe unakaa kama Kristo. Siku moja Yesu akaletewa kahaba. Na alipoletewa kahaba, watu wakamwambia kwamba Yesu, kulingana na sheria ya Musa inasema ya kwamba huyu mtu akipatikana akifanya jambo kama hili apigwe mawe akufe. Sijui kama wewe umeshaletewa jambo kama hilo. Yesu kwa sababu yeye ndiyo kweli, na Yesu kazi yake si kuhukumu, na Yesu kazi yake si kujiinua, na Yesu kazi yake si kuua, ni kuweza kuweka watu huru. Akawaambia basi, kama kuna mtu ambaye hajawahi fikiria mambo ya usharati, haujawahi fanya jambo kama hili, sio wa kwanza kurusha mawe. Sijui kama wewe bado unasaidia watu, ama wewe bado umekuwa ukiletewa jambo kama unasema mimi nilijua huyo msichana huyo fulani, nilijua mvulana huyo, nilijua ataingia kwa hiyo game. Ulijua alafu ukamfanya nini? Yule Yesu alipoletewa yule mama, kwa sababu Yesu alijua yeye ndiye kweli, na watu wakijua yeye wanawekwa huru. Hata walifanya mzuri sana. Nafikiri walifikiria watu walifikiria wakileta kwa Yesu ati wameenda kumtibu, kumbe walimpeleka kwa kweli. Na ukienda kwa kweli utawekwa huru. Hata wewe ambaye hauendi kanisani, hata wewe ambaye unasema mimi hata niko na miaka mingi sienda kanisani nilichoka. Imagine siku hizi watu wamechoka. Sijui kama nchi zingine watu wamechoka, lakini katika Kenya unasikia watu wakisema mimi nilienda kanisa nikachoka, wakaitisha pesa, sijui pastor wetu wakafanya nini, sijui wasee wakafanya nini. Lakini siku ya leo mimi nataka ujue ukweli ya kwamba ukweli haiko na pastor, ukweli haiko na wazee wa kanisa, ukweli haiko kwa hiyo waimbaji unaonaga waimbaji wakubwa wakubwa. Ukweli uko ndani ya Yesu. Na Yesu, Biblia inasema ya kwamba siku moja akaona mtu ambaye amedharauliwa sana, anaitwa Zakayo. Zakayo mpaka anapanda juu ya mti kwa sababu chini hawezi kukubalika, watu hawezi kumkubali. Lakini kwa sababu Yesu kazi yeye ndiye kweli, yeye ndiye ukimuona unakuwa huru. Zakayo akapanda juu ya mti, na alipokuwa akienda juu ya miti, ndio Biblia inasema ya kwamba Zakayo akaambiwa shuka sasa, kwa sababu ukweli ambao ulikuwa unatafuta mimi ndio huyu na nimeshakuja siku ya leo. Akashuka chini. Zakayo aliposhuka chini, anaambiwa na Yesu, kwanza wacha kushuka tu peke yake, hata ugali nitakula kwako. Kwa hivyo ukweli ikikuweko, hata Yesu ataenda kwako. Kwa hivyo mambo mengi ambayo inafanyika ni kwa sababu wewe haujapata ukweli. Kumbe kwako hata Yesu alikuwa amekuja mapema sana. Maana Zakayo alikuwa juu ya miti, na Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia sasa shuka twende na wewe. Maana ukishapata ukweli, ukweli huo ndio ikikuweka huru, hata Yesu ataenda nawe kwako. Kumbe hata watoto wako ambao unaona kama wanasumbuka ni kwa sababu hawajajua ukweli. Fundisha watoto wako ukweli. Unajua sijajua kama jioni Bible inasema ya kwamba katika kitabu cha Cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati. Watoto muongee jioni, piga story mambo ya Bible, lakini siku hizi tunapiga story mambo mengine. Sijui kama kujua serikali venye inaenda ndio ukweli, sijui kama ndio hivyo, lakini ninajua jioni wakati umekaa na watoto wako mnajifunza mambo ya mstari gani, ama ni kusema mahali siasa imefika, mahali kunajengwa nini. Hiyo sioni kama ni ukweli, maana ukweli ule ambao uko ni ule Yesu atakuweka mtaende naye mbinguni. Nataka kusoma kitabu kingine ambacho cha kumalizia hapa, kitabu cha Yohana 14. Ninanena kuhusu ukweli, na ukweli huu ukiujua kweli utawekwa huru. Yohana 14 mstari wa 4 mpaka wa 6 hapo inasema, Yesu alikuwa sasa karibu kuondoka na alikuwa akiwafahamisha kwamba mimi nitakuja na ninawaacha. Na watu walikuwa wakijiuliza maswali. Na hata siku leo watu wanajiuliza. Watu wanasema walizaliwa wakiambiwa Yesu atarudi. Hebu sikia naye hawa wanafunzi wake wanasema nini? Yohana 14 mstari wa 4. Nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo huyu Yesu sasa anaambia wanafunzi wake, mimi nitaondoka, nitawaacha, na mahali naenda mtajua. Lakini Tomaso ni mtumishi, ni mtu ambaye amekuwa na Yesu miaka 3 akihubiri, lakini anamwambia wewe unaenda wapi na njia yako utaijua aje? Kumbe kuna watu wao kanisani na wajui mbinguni ni wapi. Kumbe kuna watu wao kanisani wanasema wameokoka, wanatoa ushuhuda, na ndio wale watafukuzwa katika mbinguni. Kuna watu watafukuzwa mbinguni. Mathayo 7 inasema sio wote wamuitao Bwana Bwana watakaoingia ufalme wa Mungu. Kumbe Tomaso akaambiwa, kumbe haujui njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo ukitaka ukweli, ukweli ni Yesu, usitafute ukweli mwingine. Hata kwa Tomaso alikuwa pale. Ninajua kwamba tuseme kwa mfano, kama usijui kama unajua ukweli, kwa mfano kama nikigusa tu kidogo mambo ya matoleo, tuseme matoleo madogo tu kuhusu aina ya matoleo, matoleo ni kama 4. Sijui kama unajua ukweli ya kwamba kuna the tithe ambao ni 10%, kuna offering ambao ni sadaka, kuna first fruit, na pia kuna ile sadaka ambayo unasaidia watu. Sijui kama umeshafanya hiyo maneno yote. Sijui kama wewe kila wakati unapopata kitu unajua ukweli uwe wa kutoa fungu. Wewe unatoa fungu la 10. Ama pasa sana ameanza mambo ya pesa. Wewe unatoa fungu la 10 wewe. Wewe unatoa sadaka. Huwa unatoa sadaka kila unapoenda mkutano, huwa unabeba sadaka. Maana kwanza wanaume ni vibaya sana, usiende bila sadaka, wamama ndio labda. Lakini wewe mwanaume usiende bila sadaka kanisani. Nikisema hapo sasa pasa ameguza pesa. Lakini je, mzaliwa wa kwanza wewe unapeleka ile shamba yako, chakula ya kwanza ikikua, wewe ile biashara yako faida, umeongezewa kazi, kazini umeongezewa mshahara, je, unapeana ama wewe bado unakwama? Kuna sadaka hiyo nyingine ambayo ni sadaka ya upendo. Unaona watu wanachanga, kuna msiba, kuna mgonjwa, hiyo sadaka wewe unatoa kwa sababu hiyo watu wanasema siajipange, siapeleke mtoto wake shule. Lakini siku ya leo ninaomba ya kwamba ukaujue ukweli. Na unajua Yesu alipokuwa akiuliza, akauliza watu husema mimi ni nani? Ni kwa sababu gani? Alipokuwa akiuliza hivyo ni kwa sababu alikuwa akijua kwamba hawa watu hata akifanya nini hawajamjua, na hakutaka atoke duniani kabla hawajamfahamu. Kwa hivyo hata kabla sijasoma hiyo mstari, lakini mstari wa 13 na nimalizie hapo. Nimalizie hapo katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo nimalizie hapo mstari Mathayo 16, alafu nimalizie hapo. Yesu alipokuwa anajua watu hao wanaweza kushindwa ukweli. Mstari wa 13 hapo. Okay, mstari wa 14. Alipouliza nani, wakasema wengine hunena wewe yu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, na wengine wakasema wewe ni mojawapo ya manabii. Lakini sasa angalia hata siku ya leo. Sijui wewe unasema Yesu ni nani? Sijui wale walisema wengine ni Yohana Mbatizaji. Hata mimi sijui unasema mimi ni nani? Wewe huyu ametoka wapi? Lakini Biblia inasema hiyo mstari wa 14, kumbe wanafunzi hawakuelewa Yesu ni nani. Kwa sababu waliwauliza, mmejua ukweli mpaka Siku ya leo hii miaka yote tangu uzaliwe, tangu uende kanisani, umejua Yesu, ya kwamba ukijua Yesu ni nani, umeshajua ukweli. Bible inasema ya kwamba ati wengine wakasema ati wewe unaweza kuwa Yohana Mbatizaji, wengine wakasema Elija, wengine wakasema Yeremia, wengine wakasema labda wewe ni manabii wa zamani. Lakini kwa sababu wewe utakaa the true Lord, keep the true Lord, na Mungu atakubariki. Nataka kufika hapo siku ya leo ili Baba Yesu akaweza akakubariki wewe ambao hujaokoka. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa nafasi ambayo umenipatia. Asante kwa mtumishi huyu ambaye amenisikiza siku ya leo. Baba, ukambariki na ukamuonekania. Tutakapokutana tena, utukufu na sifa ziwe kwako. Uinuliwe na upewe sifa ni katika jina Kristo. Naomba na kuamini. Amen. Basi tukutane tena. Naitwa James Muigai, nimekuwa Kristo ni Bwana. Kwa maombi na ushauri, namba ya simu iko hapo. Asante. Shalom.